Rai yetu tunayosema ni kwamba mtu ambaye sasa amesomeshwa na amelipwa na serikali, hata akiwa kwake kwenye sitting room anaweza kulipa mkopo. Hana haja ya kwenda benki sasa kuweka foleni. Anaweza kwenda benki kama na transactions nyingine na ile anafanya yake pale benki, kwa sababu hiyo huduma hata benki inapatikana, lakini haimlazimishi sasa kwenda benki. Unaweza ukakaa hapo ulipo ukalipa pesa moja kwa moja kwa kutumia simu yako ya kiganjani, na unaweza ukalipa amount yoyote. Nikumbushe tu kwamba kutokana na utaratibu serikali imeweka kima cha mtu kurudisha mkopo. Mtu akiwa ameajiriwa, amejiajiri binafsi, mwajiri binafsi, anafanya shughuli zake binafsi, anaweza kulipa at least angalau shilingi 100,000 kwa mwezi. Lakini haimaanishi lazima uwe na 100,000 ulipe. Unaweza ukalipa 10,000, 20,000, elfu ngapi, zile zinakwenda moja kwa moja sasa hivi kwenye akaunti yako. Itapunguza deni. Kwa hiyo unaweza ukalipa, lakini ikifika mwisho wa mwezi itafika kiasi cha 100,000. Na waweza kulipa hata zaidi ya 100,000. Waweza kulipa hata deni lote kwa pamoja, inaruhusiwa, lakini unaweza kulipa. Na hata kama umeajiriwa unaweza ukalipa kwa mwajiri, at the same time ukajilipia we mwenyewe, we mwenyewe huku unapunguza, inaruhusiwa, unapunguza kidogo kidogo. Kabla hatujafika huko, mara nyingi sana huwa tuna set out of court na tunaweza kuwa nini, lakini wapo kweli ambao wanasumbua na tunawapelekea taratibu hiyo ya kuwa zile taratibu za kisheria. Wanayekuja tukamalizana nao, tunaweza kumalizana nao. Wachache ambao waliwahi kutokea hawajamaliza, tunawapeleka katika vyombo vya sheria, nao pia wanakuja mwisho wake wanasettle. Kwa hiyo wapo ambao tunatumia hizo njia kwa mtu atakayeshindwa kufanya hivyo, lakini kwa kweli mpaka sasa wengi wao ambao wanakuwa hawataki kuleta marejesho kama inavyostahili, tukifika katika swala la kuchukua hatua za kisheria huwa wanakuja wana reconcile na wanalipa na tunaendelea vizuri.